Rais wa China amesema China ndiyo ina mamlaka ya kuamua juu ya Taiwan. Watu 11 wanaojitolea kupigana Ukraini wameuawa kwa kushambuliwa na risasi. Na Pakistan yamuita balozi wa Marekani kufuatia Rais Biden kuhoji juu ya mpango wa nyuklia wa taifa hilo. Habari kamili. Beijing. Rais wa China Xi Jinping amesema ni jukumu la China kutatua masuala ya Taiwan kwa njia ya amani, lakini ikibidi inaweza kutumia nguvu ya kijeshi. Hayo ameyasema katika hotuba yake ya kufungua mkutano wa 20 wa chama chake cha Kikomunisti na kuongeza kwamba taifa lake daima linaheshimu, linajali na kunufaisha Taiwan na imejidhatiti katika kukuza uchumi na utamaduni wa taifa hilo la kisiwani. Taiwan ambayo China inaichukulia kama sehemu ya milki yake, katika kujibu hoja hiyo imesema haitarudi nyuma kutetea mamlaka yake, uhuru na demokrasia. Mvutano kati ya Beijing na Taipei uliongezeka zaidi mnamo mwezi Agosti baada ya China kufanya luteka kubwa za kijeshi karibu na Taiwan kufuatia ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi. Luteka hizo bado zinaendelea ingawaje si kwa kiwango kikubwa. Moscow. Watu 11 waliojitolea kupigana vita nchini Ukraine wameuawa baada ya watu wawili wenye silaha kuwafyatulia risasi wakiwa kwenye uwanja wa mafunzo ya kijeshi siku ya Jumamosi, hilo likiwa ni pigo lingine kwa vikosi vya Rais Vladimir Putin tangu alipoivamia Ukraine. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema kwamba watu wengine 15 wamejeruhiwa katika tukio hilo lililotokea huko kusini magharibi mwa mkoa wa Belgorod mpakani mwa Ukraine na kuongeza kwamba hakuna raia ambaye alijeruhiwa katika mkasa huo. Katika hatua nyingine, nchini Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky amesema vikosi vyake bado vinaendelea kuudhibiti mji wa kimkakati wa Bakhmut licha ya kwamba majeshi ya Urusi yameendelea kuushambulia mji huo na kufanya hali katika jimbo la Donbas kuendelea kuwa ngumu. Katika saa 24 zilizopita vikosi vya Urusi vililenga zaidi ya miji na vijiji 30 nchini Ukraine kwa mashambulizi ya makombora 23 ya angani hadi kilomita 60.